Smart, smart do. We are the children, we are the children, the children of God. Come, come, come. We change our world. We have what it takes to do it smart and make it smart. Welcome to our Smart Do.
Sabalheri mabingwa wa Kiswahili darasa la nane. Leo tutazingatia kuhusu matumizi ya kiambishi ni. Matumizi ya kiambishi ni. Matumizi ya ni. Nisema kiambishi ni silabi ambayo inasimamia maana tofauti katika sentensi. Kiambishi ni silabi ambayo inawakilisha maneno katika sentensi. Kwa mfano, matumizi ya kwanza ya ni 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 ya mahali. Ni ya mahali. Ni ya mahali rejelea nomino za mahali, hasa nomino za ngeli ya pa, ku, mu. Ni ya mahali kama kielezi cha mahali. Sema tulisafiri mjini. Tulisafiri mjini. Hiyo ni ni ya mahali kuonyesha mahali tuliposafiri. Wanafunzi walielekea shuleni. Walielekea shuleni. Hiyo ni ni ya kuonyesha mahali. Kwa ni ya mahali usome kuonyesha mahali. Kwa mfano, darasani, bafuni, hamamuni, hadakini, mahali shimo la wanajeshi kujificha wakati wa vita, makavazini, magofuni, mabaki ya nyumba iliyobomoka, inaashiria mahali fulani. Kwa hivyo inaitwa ni ya mahali. Ni nyingine tutarejelea siku ya leo, litaangalia siku ya leo ni ni ya nafsi. Ni ya nafsi. Ni ya nafsi inawakilisha nafsi mimi, inawakilisha nafsi ya kwanza mimi, kwani kibadala kiwakilishi cha nafsi ya kwanza. Nafsi ya kwanza mimi. Wanaposema nilisoma, hiyo ni inawakilisha kitenda cha kitenzi hiki ni nafsi mimi. Naposema liliniangukia, liliniangukia. Kitendewa katika kitenzi hiki ni nafsi mimi. Liliniangukia, liliniangukia mimi. Ndio ni ya kuashiria nafsi ya kwanza umoja. Ni nilisoma. Unapoangalia matumizi mengine tutaangalia siku ya leo ni ni ya wingi. Ni ya wingi. Ni ya wingi huelekezewa kitendo, yani wingi, ana watu wengi wanaamrishwa kutendo kitendo chenyewe. Iwapo ni mtu mmoja kusema meza, lakini iwapo ni watu wengi kusema mezeni tembe mbili. Mezeni tembe mbili kila asubuhi. Kwa hivyo ni inasimamia kuonyesha ni watu wengi wanaoamrishwa kutekeleza kitendo chenyewe. Someni insha. Someni insha. Hiyo ni inasimamia kuhakikisha nafsi inayosoma ni ya kwanza. Inahakikisha nini? Wanaoamrishwa kutekeleza kitendo cha kusoma ni watu wengi. Someni, andikeni, yasafisheni mazingira, mwalimu aliwaamuru wanafunzi. Kwa hivyo yasafisheni, hiyo ni inahakikisha ni watu wengi, wingi wa nomino linaamrishwa kutekeleza kile kitendo. Ni ya mwisho tutarejelea ni ni ya kitenzi. Ni ya kitenzi ama ni ya kitenzi kishirikishi ama kitenzi kipungufu. Kwa mfano, yeye ni mtiifu. Yeye ni mtiifu. Hiyo ni ni ya kitenzi kishirikishi. Kwao ni jehanamu. Kwao ni jehanamu. Kamau ni mpole.
Kamau ni mpole. Mpole inaitwa kitenzi kipungufu ama kitenzi kishirikishi. Kwa hiyo ni matumizi ya kiambishi ni. Na kuna wimbo, mfano wa wimbo tu wa kuweza kukumbusha kuhusu matumizi ya ni. Ni ya mahali alienda shuleni, ni ya wingi someni. Ni ya kitenzi, yeye ni mtiifu, ni ya nafsi nilisoma. Naam, haya ni matumizi ya kiambishi ni. Asanteni kwa usikivu wenu.